Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, Padre.
Kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada hii, tumekusanyika hapa kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu hii ya shukrani, ambapo familia hii ya Baba Paulo Shayo inatolea ibada hii ya misa takatifu, sadaka iliyokuu kuliko sadaka zote, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzao na hasa kwa zawadi ya binti yao Diana, ambaye siku hii ya leo anapenda kusema asante kwa Mungu na anapenda kusema pia asante kwa wazazi. Hilo ni la kwanza. La pili, basi wazazi wanapenda kumwaga binti yao, kumtakia baraka, wakifuata mfano wa baraka aliyoitoa Labani na Bethueli kwa Rebeka, kama ilivyosomeka, ewe dada yetu. Kwa vile Labani alikuwa ni kaka wa Rebeka, Bethueli alikuwa ni baba yake. Basi akasema, ewe dada yetu, uwe mama wa maelfu kwa maelfu, wazawa wako wamiliki miji ya adui zao. Kisha Rebeka na wajakazi wake wakapanda ngamia na kumfuata huyo mtumishi wa Abrahamu, na wote wakaondoka. Kwa hivyo walitoa baraka kwa Rebeka, wakimtakia baraka na heri, aende akaanze maisha ya baraka na fanaka katika familia anayoenda kukutana naye. Basi ndugu zangu tuliokutanika hapa, kwa kukumbushana tu, tunatambua kwamba maisha ya ndoa chanzo chake ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Naposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28, Mwenyezi Mungu alisema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, katawale samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote vitambaavyo juu ya uso wa nchi. Mwenyezi Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Kwa hivyo huo ndio msingi tulio nao wa maisha ya ndoa, kwamba Mwenyezi Mungu alipowaumba kwa sura na mfano wake na kuwataka waende wakatawale vitu vyote vinavyo enenda juu ya uso wa nchi na hata vilivyo juu ya ardhi, aliwapa baraka, aliwabariki. Pamoja na kwamba aliwaumba, lakini alipowaambia waende wakazae wakaongezeke, hakuwaambia tu enendeni zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuimiliki. Aliwabariki kwanza. Ndio maana maandiko yanasema akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuimiliki. Kwa hivyo ndilo chimbuko la baraka ya ndoa. Na kwenye kanisa hapo ndio mwanzo tulio nao katika swala zima la sakramenti ya ndoa. Pamoja na kwamba kama sakramenti ilikuja kuwekwa na Yesu baadaye, lakini chimbuko la maisha ya ndoa tunalo katika maandiko matakatifu. Tunaposoma maandiko haya kama nilivyosema, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28. Na haikuishia hapo. Kusoma kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya pili aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema si vyema, baada ya kumuumba mwanamume alisema si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Verse nyingine za Biblia zinasema nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Kwa hivyo na hilo pia ndipo ambapo tunajengea msingi wa maisha ya ndoa, kwamba si vyema mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sura hiyo hiyo ya pili aya ya 24, Mwenyezi Mungu basi baada ya kufanya yote hayo akasema, basi mwanamume atamuacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa si wawili tena, bali watakuwa ni mwili mmoja. Na hapo Yesu alikuja kutia sementi kabisa pale walipomuuliza ni halali mtu kumpa mkewe talaka. Soma Injili ya Mathayo sura 19 utapata jibu. Yesu aliwajibu, je, maandiko yanasemaje? Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu tangu mwanzo alisemaje? Hakusema kwamba mwanamume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja? Basi Yesu akaongezea hapo, alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Basi Yesu alitoa mkazo kuhusu hilo kwamba kwenye maisha ya ndoa anayeunganisha wanandoa ni Mungu mwenyewe, yule yule aliyewaumba wanadamu na kuwaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha. Ndugu zangu, katika maisha ya ndoa, pamoja na kwamba maisha haya chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu, haki ya kuoa na kuolewa ni ya kila mtu. Haki ya kuoa na kuolewa ni ya kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu akusema basi nyie zaeni mkaongezeke na nyie subirini. Alisema zaeni mkaongezeke. Ni haki ya kila mmoja wetu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kubeba haki hiyo, kuichukua haki hiyo. Na hakuna haki bila wajibu. Hakuna haki bila wajibu. Unaweza kusema na haki yangu, lakini haki inaendana na wajibu. Unapoamua kwamba sasa nimeamua kuchukua hii haki yangu ya kuoa au kuolewa, lazima uwe tayari kubeba na wajibu. Ndio maana kwamba maisha ya ndoa yana haki zake na wajibu wake. Huwezi kubeba tu haki ukaacha wajibu. Wewe ambaye unaamua kuingia kwenye hayo maisha, maana yake umeshajichakata, umeshajitafakari, ukaona kwamba basi niko tayari kubeba haki na wajibu huo. Na ndiyo maana kwamba hakuna mahali popote Mwenyezi Mungu aliposema usipooa au kuolewa utakaomwone Mungu. Kuna mtu kwenye kusoma maandiko alishakutana na hicho kitu jamani? Kama yupo anyoshe kidole, tutamzawadia. Kama kuna ambaye kwenye kusoma maandiko matakatifu aliwahi kukuta mahali pameandikwa yeyote ambaye hataoa au yeyote ambaye hataolewa hatakaa urithi ufalme wa mbinguni, chakutana naye, maana yake hakuna. Kwa hivyo yawezekana kwamba mmoja akaamua kuto kubeba haki hiyo kwa ajili ya manufaa mengine zaidi. Soma sasa Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura hiyo ya 19 na hasa ya 10 mpaka 12. Walipomuuliza, alipozungumzia kuhusu maisha ya ndoa, wale wanafunzi wake walienda kumwambia, mzee, kama mambo ya mke na mume ndio haya, ni bora kuto kuoa kabisa. Wale mitume waliona ni jambo gumu, kama mambo ya mke na mume ndio haya, ni bora kuto kuoa kabisa. Yesu akawaambia, sio wote wanaoweza kupokea fundisho hili, kwa maana kuna ambao wameamua, kuna ambao hawakuoa au kuolewa kwa sababu wamezaliwa hivyo. Kuna ambao hawakuoa au kuolewa kwa sababu wamefanywa hivyo na watu. Kuna ambao hawakuoa au kuolewa kwa maana wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kuna kategori hizo tatu, kwamba yawezekana kuna ambaye angependa kuoa au kuolewa, lakini hataweza kutimiza wajibu na haki za ndoa, kwa maana amezaliwa hivyo, amejikuta amezaliwa kwenye mazingira, sio mazingira, amezaliwa na umbile ambalo hataweza kutimiza wajibu wa ndoa. Maana kanisa linatufundisha kwa mafundisho yake. So mafundisho ya kanisa na hasa sheria za kanisa zinatufundisha kwamba ndoa ni agano. Ndoa ni agano, ni makubaliano ya watu wawili wenye akili timamu, Walio na uwezo wa kisheria. Hilo neno uwezo wa kisheria ni la muhimu sana. Maana yake wasio na kipingamizi, wasio na kipingamizi chochote, wasio na impediment yoyote, kizuizi chochote cha ndoa. Kwa hivyo wasio na kipingamizi, kwa hiyo ni watu ambao wamekubaliana, wa jinsia mbili, mwanamume na mwanamke, wenye akili timamu, wasio na kipingamizi cha kisheria, kuishi pamoja kama mume na mke kwa maisha yao yote, kwa malengo makuu matatu. Kwa malengo makuu matatu. La kwanza, kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, kwa ajili ya manufaa ya wanandoa wenyewe. Jambo la pili, kwa ajili ya kuzaa watoto. Na jambo la tatu, kwa ajili ya kulea watoto hao. Sasa tunaporudi kwenye lile swala la yule ambaye hajaoa kwa sababu amejikuta kimaumbile amezaliwa hivyo, maana yake huyo mojawapo kati ya haya malengo ya ndoa hataweza kuyatimiza, na hasa hilo la kuzaa watoto na kuwalea. Amejikuta kimaumbile hataweza. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine huyu hataweza kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwenye hicho kipengele cha pili, kuna mtu ambaye amezaliwa ni mzima kabisa. Siku hizi mnaona matukio ya watu wanaiba, wanapigwa, wanaachwa ni vilema, bedridden kwa maisha yao yote. Mtu amezaliwa ni mzima, angekuwa na mke au angekuwa na mume, lakini bahati mbaya amejikuta kwenye hali ambayo hataweza tena kuingia kwenye maisha hayo. Kwa hivyo amejikuta kwamba haya malengo ya ndoa hataweza kuyatimiza. Sasa hutaweza kumlazimisha wewe kusema maandiko yamesema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuimiliki. Ataendaje kujaza nchi na kuimiliki wakati ameshajikuta kwenye mazingira hayo? Ndio maana swali langu linarudi pale pale. Hakuna anayelazimishwa kuoa au kuolewa. Kama kuna sababu msingi, isiwe ni sababu ya kibinafsi. Wewe si kwamba umejikuta umezaliwa hivyo, si kwamba umefanywa hivyo na watu, umejikuta umepata ajali, umejikuta kwenye mazingira ya kupigwa, ukapata kilema cha maisha ambacho hutaweza kuoa kuolewa, au hujatoa maisha yako kwa huduma fulani, aidha kama mtawa au kama padri, upo upo tu. Hiyo inayokaa hapo katikati, upo upo tu, haikubaliki. Hiyo ya hapo nipo nipo tu, vipi? Wewe ni brother? Hapana. Wewe ni padre? Hapana. Wewe ni mtawa? Hapana. Huu mzima ndio. Kwa nini uoe au kuolewa? Basi jibu linaweza kuwa sijapata mwenza. Mtu anaweza bado kusema yawezekana kuna shida fulani. Kwa ndugu zangu, nimesema niyaseme hayo kwa maana hayo ndiyo mambo muhimu ambayo yamejengeka kwenye maisha ya ndoa na hasa kwenye mafundisho yetu ya Kanisa Katoliki. Kwa hivyo ni vyema tukaelewa jambo hilo na tukaweza kulisisitiza hasa tunapomuaga binti yetu huyu ambaye kwa uhuru kamili, maana maisha ya ndoa hayalazimishiwi, kwa uhuru kamili, kama huyu binti alivyokutana na huyu mtumishi wa Abrahamu kisimani, kaweza kutoa huduma ya kumpa maji na kulisha ile mifugo yake, kunywesha maji, baadaye akajipatia mume hapo hapo. Ndio hivyo hivyo na binti tunayemuaga leo. Yawezekana na yeye hata kama mazingira si hayo hayo, lakini ni mazingira ambayo yawezekana Mwenyezi Mungu aliyaongoza akaweza kumpata mwenzi wa ndoa. Kwa hivyo ni baraka kwa familia hii kwamba wameweza kumlea binti yao na hatimaye leo kwa heshima kubwa amewaheshimisha kuja kuwatambulisha na kuja kuwaarifu kwamba basi nimepata mwenza, niko tayari sasa kwenda kuanza wajibu, kwenda kutimiza wajibu unaoendana na haki za ndoa.
Alikaa mahali akatafakari, akafahamu maana ya ndoa ni nini, wajibu wa mwanandoa ni nini, ndoa ni nini, akazifahamu. Ndio maana akaamua kuingia kwenye maisha haya. Kanisa Katoliki kunavyo vizuizi ambavyo vinaweza kumzuia. Inawezekana wewe ukasema nataka kufunga ndoa, ni haki yangu kufunga ndoa. Ni kweli kisheria na kibiblia ni haki ya kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kuingia kwenye maisha ya ndoa, lakini kanisa linaweza kukuambia hapana. Kanisa linaweza kukuambia aidha bado subiri, kajitafakari tena kwanza, au likakuambia hapana kabisa, kutokana na vigezo, baadhi ya vigezo nilivyovitaja. Hata si tu kanisa, yawezekana hata serikalini, unapoenda kufunga ndoa ya kiserikali ambayo na yenyewe wala si sakramenti kama ilivyo ndoa kwenye kanisa Katoliki, kuna vigezo na vigezo. Huwezi tu kwenda kwa vile basi ni haki yako kufunga ndoa kusema kwamba nimekuja kufunga ndoa. Kuna vigezo. Kigezo mfano mojawapo ni cha umri. Mfano umri haujatimia, serikali haiwezi kukuruhusu kufunga ndoa. Au labda kigezo cha uhusiano wa damu, kwamba hawa watu wana uhusiano wa damu, bali mabinamu wanataka kuoana. Yawezekana serikali ikakwambia hapana, kuendana na sheria za nchi haiwezekani. Hali kadhalika na kwenye kanisa Katoliki viko vigezo kwetu tunaita ni vizuizi vya ndoa kama 12 hivi, kwamba wewe unayetaka kufunga ndoa utakuta kuja kutajiandikisha, basi tutaangalia vyote hivyo. Je, kuna kigezo chochote kitakachomzuia mtu huyu kufunga ndoa? Na ndiyo maana kuna matangazo ya ndoa. Lengo ndio hilo. Kuna matangazo ya ndoa kiserikali, kuna matangazo ya ndoa kikanisa. Serikali watabandika kwenye bao kule, labda bomani na wapi. Sisi kanisani tutatangaza siku 21, majuma matatu, ili kwamba aliye na kizuizi akilete. Kwa maana kwenye kanisa Katoliki ndoa ni moja ya sakramenti 7. Kama ni moja ya sakramenti 7, ikishafungwa sakramenti si kitu cha kibinadamu. Sakramenti si kitu cha kibinadamu. Hana mwanadamu aliyeweka sakramenti. Kama sakramenti zimewekwa na Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kuzivunja. Hamna mwanadamu anayeweza kwenda kinyume chake. Na ndio maana kanisa linakuwa makini kuhakikisha kwamba kabla ndoa haijafungwa tunajiridhisha kwamba hakuna hali yoyote inayozuia ndoa hiyo kufungwa. Ndio maana kanisa linachukua muda, kwa maana ndoa ikishafungwa, mfano wewe umeficha ficha mavitu yako huko, unajua kwamba kiuhalisia ningesema ukweli hii ndoa haingefungwa, ukasema inawezekani bwana, yani je nibaki huko mwenyewe, ngoja nifiche fiche tu hivi hivi, kwani shida ni nini, ndoa isitafungwa? Lakini hata kikifichwa fichwa, hata maandiko yanasema hakuna kilichofichwa ambacho hakitaibuka siku moja. Kwa hiyo ukaficha ficha, siku ya siku kikaibuka. Sasa unakuja kulipa kazi kanisa kuja kuthibitisha kwamba ndoa hii haikustahili kufungwa tangu mwanzo. Na mkumbuke kwamba maana watu wengine ni mambo tu ya kukumbushana au ya kuelimishana. Inawezekana pia kuna Wakatoliki wajui. Maana kuna misamiati, kuta ni Mkatoliki ameolewa, lakini mgogoro umetokea kwenye familia, kwenye ndoa, sikia nataka talaka yako, nataka talaka yangu. Wapi uliambiwa kwenye mafundisho ya ndoa mtakapokuwa mnafundishwa kuandaliwa kwa ajili ya kufunga ndoa kwamba kuna mahali ambapo kwenye kanisa Katoliki kuna talaka? Yaani wasomie anachosema Mtume Paulo kuhusu hilo swala la talaka. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 na asa aya ya 10. Mtume Paulo anasema hivi. Mtume Paulo anasema hivi: kwa wale waliooa ninayo amri, tena si yangu ila ni ya Bwana. Mtume Paulo anasema hivi: mke asiachane na mumeo, lakini kama akiachana naye basi abaki bila kuolewa, ama la apatanishwe na mume wake, mume naye asimpe talaka mkewe. Kwa hiyo kwenye kanisa Katoliki, soma hiyo barua ya kwanza nimesema Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 10 mpaka ya 11. Mtume Paulo anasema ni amri, wala sio anasema ni amri, kwa maana kabla ya hilo alishatoa mawaidha. Kisoma kuanzia aya ya 8 alitoa mawaidha, alitoa mapendekezo yake, ni kama maoni yake. Akasema basi wale ambao, naanzia labda aya ya 6, ninayowaambieni sasa ni mawaidha, si amri. Ningependa watu wote wawe kama mimi nilivyo. Mtume Paulo hakuwa ameoa. Akasema ningependa watu wote wawe kama mimi nilivyo, lakini kila mmoja anacho kipaji chake kutoka kwa Mungu, mmoja kipaji hiki na mwingine kile. Basi wale ambao hawajaoa na wale walio wajane nawaambia kwamba ni vyema kuendelea kuwa kama mimi nilivyo. Hata hivyo, kama mtu hawezi kujizuia, basi na aoe, maana ni afadhali zaidi kuoa kuliko kuwaka tamaa. Mnakumbuka niliposema malengo matatu makuu ya watu kuoa au kuolewa, kwamba kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Mtume Paulo alishajibu hilo kwamba yule ambaye anadhani hawezi kujizuia ni vyema aoe au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Limeshajibu hilo jambo moja kwamba kwa manufaa ya wanandoa wenyewe. Lile la kuzaa watoto na kuwalea, Mwenyezi Mungu alishasema tangu kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi ya 28, alipowabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia na kuimiliki. Kwa hivyo ndugu zangu, inapokuwa basi ni mtu ameamua kuingia kwenye maisha ya ndoa, ni vyema kujiandaa vizuri, kuelewa vizuri kanisa linataka nini, maisha ya ndoa yanataka nini. Kwa maana ukiingia kwa kufichaficha kitu, ukiingia bila kujua uhalisia wa maisha ya ndoa, basi utakuja kujilaumu baadaye. Ni matumaini yangu kwamba binti yetu huyo atakuwa ameelewa vyema na vizuri kuhusu maisha ya ndoa, na ndiyo maana akaamua kuchukua hatua hii. Si jambo rahisi, si jambo rahisi kwa anayeoa na anayeolewa kusema ndio. Nimeona uzuri mmoja pale kwenye nani ile, nadhani sijui ndio ya kuwekea ahadi au nini, maneno yale yale ambayo wameyachukua ya Rebeka ndiyo hiyo hiyo, he asked and she said yes, hiyo hiyo. Kwa hivyo maana yake atakuwa ameshajichambua na atakuwa ameshajipatia jibu mwenyewe kwamba naweza. Sio kwamba kama wengine waliweza, naweza. Nimeshajitafakari, nimeshajitathmini na jibu langu ni kwamba naweza. Maana yake si jambo rahisi kukalisha watu wote hawa mchana huu, hata kama ameshawapa kinywaji na chakula, si rahisi kihivyo kusema ndio. Sio ndio inayotoka mdomoni, ni ndio inayoanzia moyoni iishie mdomoni. Ikianzia mdomoni na haiko moyoni, kutakuwa na shida kubwa sana baadaye. Ni matumaini yangu kwamba imeanzia moyoni na ndiyo maana ikaja kutamkwa basi mdomoni. Kwa kumalizia, ndugu zangu, sija nikasema mengi mno, anza kutafakari kuhusu maisha ya ndoa hata mpaka kesho hatutamaliza. Nimejaribu tu kugusia yale ya msingi. Kwa kumalizia basi, tunamshukuru binti huyu kwa heshima ambayo ameipatia hii familia. Najua maisha ya vijana sasa hivi yalivyo, wanachukuana kienyeji yenyeji, kiolela olela. Unakuja kusikia tu binti yako yuko kwa fulani, kwamba watafunga ndoa lini? Hakuna. Vijana wengi sasa hivi wanaishi maisha ya ndoa bila sakramenti ya ndoa. Sasa imekuwa ni kasoro kubwa sana kwenye kanisa sasa hivi, kasoro kubwa. Unakuta mtu miaka 5, 10, unapomuuliza vipi, anakwambia mwenzangu padri haeleweki, naendelea kumsoma. Huyo anayesomwa miaka 10, asiyesomeka miaka 10. Sasa kuna mambo mawili, maana kanisa linafundisha hivi, okay, kama ni swala hilo sawa, mko kwenye hayo maisha, Na ni maisha ambayo hayakubaliki na kanisa. Kanisa linasema hivi: kama unampenda na mnaishi wote, fungeni ndoa. Kama umpendi, achaneni. Hamna kanisa litakulazimisha funga naye ndoa, hapana. Kanisa nakwambia kama unampenda na mnaishi wote, fungeni ndoa. Kama unaona kwamba umpendi, basi achaneni. Kama ni swala la haeleweki eleweki, mrudishe kwa mzazi wake mpaka utakapoona kwamba ameeleweka, ndio utakapomrudisha. Sasa yule yule anayesema haeleweki, una uhakika wewe unaeleweka? Shida ndio haeleweki eleweki. Miaka 5 haeleweki eleweki. Miaka 10 haeleweki eleweki. Wewe utaeleweka? Wewe ndiye ambaye hueleweki. Ungekuwa umeshaeleweka kwa vyovyote, yeye angeeleweka. Wewe uliyemleta kwako unayesema kwamba haeleweki eleweki, hasomeki, ndio lugha ya vijana sasa hivi. Hasomeki. Atasomeka lini? Someka kwanza wewe. Ukishasomeka wewe, automatically na yeye atasomeka. Kwa hiyo ni vyema jambo hilo tukalitilia maanani. Kwa hiyo tunamshukuru huyu binti kwa hiyo heshima kwamba hakutaka kuwaangusha wazazi wake, hakutaka kwenda kiholela. Na hilo ndilo tunaloasa wazazi sasa hivi. Tuwe makini, msikubali tu binti yako. Una mabinti watatu, wote wako Suria, wote yuko kwa kijana fulani Morogoro, mwingine Kigoma, mwingine wapi. Wewe unafurahi kuletewa sukari na kanga tu. Unafurahi ni sukari na kanga. Hujali kwamba amefunga ndoa, chochote kinachotokea basi ndio tunaanza kulalamika, kanisa lina hukumu, linafanya nini, mbona hawajawapa sakramenti ya ndoa? Kanisa lihukumu. Ni swala la utaratibu, hata kwenye maisha, hata kwenye familia yako. Ungependa kila mmoja aishi kiolela olela. Kila aina maisha yana utaratibu. Na wewe mzazi una utaratibu nyumbani kwako. Ungependa watoto wako waishi kwa kufuata utaratibu huu na huu. Mbona kanisa linapojaribu kusisitiza watu wafuate utaratibu, linapochukua na lisimamia kanuni na utaratibu, ndio minong'ono. Kanisa sasa Katoliki bwana lina hukumu. Hukumu nani? Sasa ulifuata utaratibu? Kuna ambaye aliishi kuendana na utaratibu wa kanisa na mafundisho ya Mungu akakosa huduma. Wewe ulipokuwa unapokea na kanga kanga na sukari ulisema kwani hawaishi kwa utaratibu? Ngoja niwahimize tena. Wakati mimi nashukuru kuna wazazi wengine wanaweka mguu chini, sili chochote utakachonitumia mpaka ufunge ndoa, na inakuwa ndiyo msimamo mpaka mwisho. Kwa hivyo lakini haitakiwi hivyo. Ukimlea binti au kulea watoto kuendana na maadili safi tangu mwanzo, kuwaelimisha kwamba maisha lazima yajengeke. Maisha hajijengi yenyewe, unaanza kuyajenga tangu mwanzo. Usisubiri. Hata anasema kwamba kwa kienyeji kule anasema huwezi kuanza kuja kumfundisha mbwa mzee kuwinda, uanza kumfundisha tabia nzuri. Unaanza kumfundisha tangu akiwa mdogo, anaanza kukutii na kukuelewa. Kwa hivyo na sisi wazazi tusisubiri mpaka mwisho ndio tunawaelekeza, tuendelee, tuanze kuwalea watoto na kuwaelekeza kwenye masuala hayo tangu mwanzo. Kwa hivyo ndio hilo nimesema, tunashukuru binti kwa heshima hiyo ambayo ameipatia familia, amewapatia wazazi wake, shangazi zake, wajomba zake na kadhalika. Hiyo ni heshima kubwa na tunakupongeza kwa hilo. Tumpigie makofi jamani. Nakupongeza kwa hilo. Jambo la pili ni hili sasa kwamba kwa hiyo heshima ulioipata ndio maana wazazi leo wanakupa baraka. Ndio maana wazazi wanakupa baraka. Ungeenda kwa babu na bibi watakutemea na mate na nini na nini. Ni alama ya kukubariki. Kama Labani alivyombariki Rebeka, hivyo hivyo na wazazi leo watakubariki. Hata kama maneno sio haya haya, lakini mwelekeo hayo maneno ni yale yale, kukutakia baraka huko unakoenda. Kaanze vizuri, zae matunda yanayotokana na sakramenti yenyewe, sakramenti ya ndoa na kadhalika. Kile kizuri ulichojifunza kutoka kwao, basi na wewe ukajikiendeleze. Malezi mazuri uliyopata kwa wazazi, basi na wewe ukaendeleze kwa watoto wako, kawapatie hawa wazee wajukuu walio njema. Basi na watu wote walio hapa, naamini wote wamekuja kwa ajili yako, kila mmoja. Basi tunatolea ibada hii kiungana kwa pamoja kutakia mateshi mema, ili hayo maisha unayoyaanza yakawe ya baraka, si tu kwa familia yako, hata kwa marafiki zako na wale ambao basi utakuwa unaungana nao. Tumsifu Yesu Kristo.